Nafikiri kwanza watu wasiogope, na nafikiri yule binti yule mwenyekiti kiongozi wetu wa chama ameachiwa tena bila masharti yoyote, na lakini nafikiri wanajaribu kusendi message ya kuogopesha waone kama watu tarudi nyuma, lakini ni jambo la msingi pia waendelee, lakini sidhani kama wanafahamu determination ya viongozi.
Yeah, Soka amekamatwa jioni hii.
Hiyo tu ndo nafikiri hawajui. Nafikiri kwa mara ya kwanza naweza nikasema kabisa kwamba viongozi wote wote kabisa, mi nimekuwa kwenye chama hichi kwa muda mrefu sana, sijawahi kuwa na determination na kusema liwalo na liwe kama wakati huu, na nafikiri imesababishwa na perseverance yenye mateso, yenye kejeli, yenye mzaa, na sasa unasema to hell. Na we have the reason kwamba mna mission, mna purpose, na purpose sio yenu, purpose kwa ajili ya makusudi, kwa ajili ya nchi bora, watoto, wajukuu, vizazi, even out of our presence waweze kuwa na maisha ambayo yana credibility, kuwa na katiba ambayo itajali haki, na unaona muda unakwenda, alafu cartels wa wahuni hao wanazidi kuwa na nguvu, wanaendelea kuplan election katika mtendo wa kurig. Kwa hiyo power sio tena majadiliano ya kucreate policy, katika kucreate policy kwamba maamuzi ya utawala wa nchi yanaamuliwa na watu wakikaa mezani, watu watano sita saba tu wanasema tutanyang'anya hapa, tutanyang'anya hapa, tutaachia hapa. This is very bad. Nafikiri kuna mahali watu huwa wanafikishwa mwisho, kuna mahali watu huwa wanafikisha mwisho. Unajua Maria, sijui kama unafuatilia vita ya Gaza.
Kiasi, maana mambo ni mengi.
Ukiangalia mimi na follow sometime sana
Mm.
wakati Israeli imeshambuliwa tu ile tarehe 7 na wale wa Hamas, waziri mkuu wa Israeli aliwaita wale reservist. Kuna video moja ilikuwa inazunguka kwenye social media kwenye za huku Western kwamba kuna mtoto alimuuliza baba yake, mtoto mmoja alimuuliza baba yake, "When are you leaving to Jerusalem? When are you leaving to Tel Aviv? I don't want to see you here. Sitaki nikuone hapa, nyumbani kumevamiwa, unaondoka lini?" Kwa familia ikawa inachukia jinsi ambavyo baba achukui aondoke haraka kwenda kwenye mapambano, na unaona kwa mfano both sides, unaona both side kwamba watu wakifa vitani inafika mahali ni pride, sijui kama una note hiyo, yani inafika mahali kwamba inafika mahali ni, yani mtoto wako akufa kwenye struggle inakuwa pride, ama kufa vitani inakuwa pride, yani pride ya family, yani kwamba mnasema kwamba mtoto wetu.
Yes, yes.
Ukiangalia watu wanaokwenda kupigana vita both side, utaona vijana wa 19, 20, 21, au reservist walioitwa wakaitika wito wa kwenda wakarudi Tel Aviv all over the world. Kwa ndani ya siku 2 watu 300,000 waliitika wito wa kwenda kupigana, walijua wanakwenda kufa. Point yangu ndio iko hapa. Vita sometime mnajua unakwenda kufa, unajua unakwenda kuumia, unajua unamwacha baba, mama, ndugu, jamaa na marafiki na mke na watoto, lakini kunakuwa na purpose ambayo ni kubwa zaidi ya hayo maisha ambao unaweza ukaya preserve. Nafikiri kwa hali ilivyo sasa ya nchi, na ndo imefanya CCM wana paniki sana.
CCM wanayo analysis ya hali ya uchumi kwa sababu wao ni serikali na wana vyanzo vingi vya kucollect data vingi sana, kwa sababu their governments wao wana system za kucollect data na kujua nini kinacho, wanajua hali ikoje, wanafahamu kabisa umaskini uko kwa kiwango gani, wanajua jinsi gani medical industry ilivyo compromise kwa maisha ya watu, wanajua ni kwa kiasi gani vijana ni wako na unemployment, wanajua ni kwa kiasi gani wanazo hizi data kwa sababu wana machinery kama government. Kwa pressure walionao CCM, sisi tukisema hali mbaya ya maisha tunaiongea kwa sababu tunaiona, wao actually tunaiona na kuifeel, wao wanalala nayo kwa sababu wao ndo wana govern. Sasa wamepanic kwa sababu masuala Yanakuwa ni mengi, na tunauzuiaje huu in case tukizuia ya repercussion yake itakuwa nini, na wakiandamana repercussion yake itakuwa ni nini, na tukizuia alafu hao watu wasi give up, repercussion yetu itakuwa nini kimataifa? Sababu kumbuka Maria, imefanyika fraud sana ya people's emotions, yani tumekuwa robbed emotions, zinafanyika strategy za kurob credibility. Watu wanakutana wanapiga picha wanakunywa sijui ni strawberry juice au mango juice, kumbe wanaenda kutafuta misaada. Unaona hivi karibuni MCC waliagree tena kurudisha ule mpango na zile fedha sasa, lakini in reality kwamba hawa watu wamekataa kila kitu cha msingi, wamekataa hata mapendekezo waliowatengenezea hadidu za rejea za kwao kuhusu katiba mpya na mwelekeo wa nchi kuhusu uchaguzi. Wamekataa kila kitu kuhusu mazungumzo tuliyofanya, lakini kama nilivyocheza majuzi, wakataka kutumia vitu vidogo vidogo sana ya, kama kwamba anyway kwamba haya maridhiano mazungumzo at some point yamelipa, yamelipa kwa sababu mlikuwa jela, tumewachia, mlituweka jela, kutuachia mlitakiwa mtuombe radhi na kutulipa fidia. Ni bahati mbaya tu kwamba unaweza ukamtesa mtu ukamdhalilisha mtu ukamtweza mtu. Ndo ile nikasema juzi aliandika kaka yake na Heche anasema unampiga na kumtesa mtu alafu ukipumzika kumtesa na kumpiga unataka akupongeze eh? Yaani ukipumzika unataka akupongeze. Sasa wana hali mbaya sana CCM, na mimi niwaambie tu CCM kwamba msifikiri kwamba kuna utani, msifikiri kabisa kuna utani, msifikiri kuna utani. Mimi kwa mara ya kwanza Maria, nikuhakikishie, nimeona commitment ambayo sijawahi kuiona. Ni kama watu wamefika mahali kwamba okay, haiwezekani tena, wafanye watakavyotaka kutufanya, lakini tunakwenda na tuna purpose ya kwenda na tutaenda mpaka UN, tutaenda kufanya kufile petition yetu kama alivyosema katibu mkuu pale, na kuna konseni kubwa sana dunia nzima ya mambo yanayoendeshwa na serikali na kuna disappointment kwa viongozi wa dini, disappointment kwa elite wengi ndani ya CCM ambao hawapendi kabisa hata u.
Safi sana.
Maria, naomba nirudi baada ya dakika moja tu hivi.
Sawa basi, naomba umute tu. Labda pia naomba nitumie nafasi hii kwenye space kueleza kwamba kwa wale ambao wanajiunga sasa hivi kwamba Deusdedith Soka amekamatwa na polisi jioni hii na tunaendelea na juhudi na jitihada za kuweza kumtoa, ila kutakuwa na baadhi ya watu tutawatafuta pia kuhakikisha kwamba tunakuwa tumejipanga vizuri, hasa kwa wanaharakati mbalimbali, watu kama utapata hiyo shida, kuwepo na utaratibu wa kutoa taarifa, kwa sababu kitu kinachoonekana ni kwamba sasa hivi kutakuwa na ule udakaji, yani unadakwa barabarani, sio kwamba unadakwa au unakamatwa kisheria au kiutaratibu, bali unadakwa.
Halo.
Ehe, Lema, endelea endelea.
Ah, ah, ni kwa hiyo
Ulikuwa unawatahadharisha CCM, ndio.
nilikuwa natahadharisha CCM. Kwanza haya maandamano hatakaya stop, yaani yakianza hayatakaya stop, yaani kama hii taarifa wajapewa mimi ni wapi niwadokeze, hata stop eh, na consistency yake consistency yake itakuwa genuine sana, itakuwa ni ukipeleka watu jela, wakitoka wanakuja barabarani. Yaani uamuzi ni hivi, nchi haiwezi tena kuendeshwa hivi, na tutanywea hichi kikombe maji. That's a decision, that's a pure decision. Hatutashika panga, hatutashika bunduki, tutashika hoja zetu na tutaandamana kwa amani mpaka dunia na kila mtu ajali, kila mtu ajali kwamba kuna haja sasa ya kuungana nchi nzima kwa ajili ya kurekebisha nchi na nchi isiendelee kama ilivyo. Nchi haiwezi kuendeshwa kama genge la kateli.
Nchi haiwezi kuendeshwa kama magenge ya Bolivia, magenge ya Ecuador huko ama huko Mexico, ama haiwezi kuendeshwa kama magenge ya drugs. Kwamba unaamka asubuhi unafanya unavyotaka, unateua unayetaka, unafaya unayetaka, unapanga serikali unavyotaka, you don't observe skill. Yani haiwezi nchi kuna mtu alisema siku moja watu watakuja kufukua makaburi wachape maiti fimbo, waseme wazazi wetu were foolish enough kuto kuchukua hatua. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wana confidence kwamba wana panic, lakini wana confidence kwamba we'll threat them this time. Sio watu tu wamekubali kuwa kutishwa ama wamekubali no, watu wamesema tuta cross line. Shika Mbowe, piga risasi ukitaka, shika mwingine, piga risasi, lakini labda mmalize viongozi wote kwa kupiga risasi, lakini as long as kuna mmoja atabaki, consistency itakuwa ni permanent, kwa sababu purpose tunaoipursue is bigger than our life, is bigger than our life. We kama ingekuwa tunajali mambo yasiyokuwa na msingi kama nyie, we could compromise, lakini wasifikiri itakuwa rahisi sana na ndio sababu tumetaka kupeleka ujumbe wetu United Nations, na unaona kwamba tulisema kwamba hizo ruti zilibadilishwa, tunataka tupeleke ujumbe wetu Umoja wa Mataifa, petition yetu Umoja wa Mataifa, na sio tu Umoja wa Mataifa, na waue waone, waue hata mtu mmoja waone. Wamezoea wanapiga watu risasi, waue hata mtu mmoja waone. It's no longer normal like those back in days kwamba kwenye ulimwengu ambao unaweza ukafanya kitu chochote ambacho alafu unapita sawa sawa au unapita kawaida. Mimi nawaonya sana hao walio kwenye mamlaka, hasa mamlaka za kuteuliwa hizi. Kuna siku kila mtu atajibu kwa nafasi yake. Hiyo siku inakuja. Yaani kila mtu atajibu kwa nafasi. Huwezi kuiona hiyo siku ukiwa kwenye power, ukiwa kwenye power, power huwa ina corrupt sana mind. Power huwa ina huwezi kuona kabisa. Ukiwa unapigiwa saluti, kuna siku matamshi yenu, matendo yenu, action zenu, kila mtu atajibu peke yake, wala utajua wala hutajua wala. Sasa hivi ukijaribu kutaka kufanya projection ya hiyo siku inakujaje, utaiona kwa sababu utaiona. Unafikiri CCM itaendelea kuwa kwenye power mpaka unakufa, lakini kuna siku CCM watajibu, watajibu kauli zao, watajibu matendo yao, watajibu sio tu, watajibu mpaka mauaji. Kuna leo kuna wanafanya mauaji mengi sana. Ukienda mahospitalini kuna reckless ya kutosha, watu wanakufa. Unasikia mtu amekwenda hospitalini. Kuna watu leo hawafungui mashtaka hata kwenye baadhi ya cases mbalimbali mahospitalini, kwa sababu wanafia kwamba hakuna action itakayochukuliwa. Mtu amekwenda anaumwa sukari ama anaumwa kapigwa kwinini bila kufanyiwa diagnosis. Hizo kesi kuna siku zitainuka, kwa sababu that's murder. Kuna siku mtajibu CCM. Mliruhusu vijana wakafa kwa mapikipiki na maelfu, amkuset regulation nzuri juu ya mafunzo ya motorcycles. Watu vijana wanakufa wanakuwa vilema. Kila waziri aliyekaa kwenye wizara ya kisekta iliyohusika na maisha ya watu mtajibu. Sasa hivi hawezi kuona. Sasa haya maandamano yatafanyika na hakuna retani, hakuna kusarenda. Labda niseme tu Maria kwamba kuna watu wanasema labda yataahirishwa. Hakuna kuahirishwa, haya maandamano yatafanyika, na kwa kweli perseverance yetu imekuwa kwa muda mrefu sana, na ikataka mpaka kuchafua image ya chama chetu. Hebu imagine mtu umemweka jela mtu miezi karibu 8, alafu una realize kwamba umemweka jela kimakosa, umetaka kumfunga miaka 30 kimakosa, unamweka mtu jela miezi 8, alafu anatoka jela, badala ya kwenda nyumbani kwake na ndugu zake wakae naye na familia yake wamshukuru Mungu, anakuja ofisini kwako kwa rais wa nchi, anakuwa humble bila kuwaambia watu wengine wowote. Picha ya kwanza inayoonekana ya kutoka jela, badala ya kuonekana anatokea mlango wa jela ama anatokea mahakamani, picha inaonekana anatokea Ikulu. Humbleness ya hali ya juu, humbleness ya hali ya juu. Samia lazima asikie aibu juu ya jambo hili.
Ya lazima aone kabisa kwamba watu wana, I mean, hebu look at that humbleness kwamba umemweka mtu ndani, umemwembarasi, umemwita gaidi dunia nzima, alafu mnamwachia, ni kama mnamkidnap, mnamwambia njoo, anashuka yule mtu anashuka, anasema okay, we can talk. Eh? Mtu wa kwanza kukuona anakuwa ni wewe, sio mke wake. Akae na familia yake, anakuja kwenye appointment ya rais, mnaongea, mnatengeneza vikao, mnatengeneza mipango, mna issue joint statement ya kuwa na a better future, eh? Anavumilia, anadhalilishwa, anafanya nini, chama kinaendelea tuvumilie, tuvumilie. Alafu siku ya mwisho mapendekezo yote mnatupilia mbali, mnatupilia mbali, sema hatutaki. Mnaunda na vikamati vingine vinaitwa kikosi kazi, mnavilipa na pesa, mnavipa na mavx ya kutembelea, mnawapa na allowances kubwa kubwa, Maria. Alafu baada ya hapo nini kina happen? Baada ya hapo ni kwamba unasema sisi hatuchukui hata jambo lenu moja, hakuna cha tume huru hapa, hakuna cha katiba hapa, hakuna cha nini. Unawaambia basi I mean, hakuna muda. Unawaambia basi sasa kama hakuna muda, zifanyike minimum reforms zinazohusu haki za binadamu, mambo haya na mambo haya na mambo haya, tume ya uchaguzi, mambo ya mahakama, mambo ya bunge, zile vile vitu crucial. Tuna huo muda, tuna huo muda wa kufanya katiba. Katiba ile ya Warioba ipo, ile irekebishwe tu kidogo, tuendelee mbele na itengenezwe tu muundo mzuri wa kupata chombo cha kuratibu hili jambo. Masema hatutaki, alafu mnapeleka mswada bungeni kwanza. Unaendelea mswada wenu, yani maoni yenu mnayo entertain yaendelee kuwa sheria, yamekataliwa na mahakama, yamekataliwa na misikiti, yamekataliwa na kanisa, yamekataliwa na taasisi mbalimbali duniani. Baada ya uchaguzi mkuu wa 2020, unakumbuka Maria, taasisi mbalimbali ziliandika ripoti juu ya uchaguzi wa Tanzania na wakatoa opinion zao nini kifanyike. Alafu bado unaenda unasema rais wa nchi yeye ndo atateua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, alafu rais wa nchi ndo mgombea urais, anamteua msimamizi wa uchaguzi wake.
Ndio, ndio,
Rais wa nchi ndio anataka bunge la Jamhuri ya Muungano wa ndio mwenyekiti wa chama taifa, alafu ndo anateua wakurugenzi wote nchi nzima, alafu wakurugenzi wote nchi nzima ndio wote hao ambao ni wateule wa rais ndio wanasimamia kura za wabunge. Alafu una crisis ya mauaji yalifanyika, watu walinyongwa. Actually hamtaki hata yani Maria, tuna crisis ambazo zilipaswa kuwafanya watu kuwajibika. Sijui kama unanifahamu nachosema. Kuna katiba mbovu kiasi cha kwamba eti kuna maiti ziliokotwa, hata waziri hakuwahi kuandika statement moja zaidi ya kejeli, eh?
ndio, ndio.
Kwamba sema hii katiba ni mbovu, imetoa loophole ya watu kunyang'anywa pesa, imetoa loophole ya watu kuteswa, imetoa loophole ya kukosekana kwa serikali ambayo inazingatia utawala bora. Imekuwepo na serikali ambayo kazi yake ni kusimamia fedha na ufisadi mkubwa. Fedha zinaibiwa na ufisadi mkubwa. Ukiangalia kwa mfano viongozi wa serikali, angalia waziri wa TAMISEMI, mwangalia waziri mkuu Majaliwa, kila wanakopita wana complain labda standard, low standard ya majengo ya serikali, wana complain ufisadi mkubwa. CAG ameibua ufisadi mkubwa sana. Kwa hiyo unaambiwa haya mambo yote haya huwezi kuclear hizi mesi kama una katiba nzuri inayotengeneza check and balance. So ukitaka kama wewe una nia nzuri ya kutransform hii nchi, hautransform kwa kuweka mabango nchi nzima, hautransform kwa kutengeneza alliance, hautransform kwa kutoa sadaka kanisani kubwa. You don't transform that country for that way. You don't transform that. Una transform nchi kwa kutengeneza system ambazo hata kama oh, Maria, naona dakika moja tu nimalizie. Unaambiwa ili ufanye transformation, ili ndoto yako ya kuwatumikia wananchi iwe sawasawa, katiba.
Unasema mimi sitaki katiba, mimi sitaki katiba kabisa. Kwani katiba itawasaidia nini? Unajua katiba itatusaidia nini? Ngoja tukwambie katiba itatusaidia nini mama. Katiba nzuri itatusaidia kuwa na utawala bora, itatusaidia kuwa na utawala wa sheria. Afu utawala bora na utawala wa sheria unazaa innovations na kazi na ubunifu na kucharika, alafu tunakuwa na maendeleo kama nchi ambazo huwa mnakwenda kuomba misaada. Tutakuwa na maendeleo makubwa kuliko Scandinavian countries ambazo nyie zinawasaidia ila ya kuendesha serikali, wakati nyie mna rasilimali nyingi kuliko nchi zote hizi ambazo zinawasaidia nyie, na ni ndogo kuliko nyie na za population ni ndogo kuliko nyie, kwamba una nchi yenye population ya watu milioni 9, milioni 10, milioni 9, milioni 10, yani maana yake hata namba ya purchasing yao ni ndogo kuliko nyie mna watu milioni 70, alafu nchi ya watu milioni 12 ambao haina rasilimali kama nyie inawalisha, ina subsidize budget yenu kwa kiwango kikubwa tu. Sasa mimi niombe wananchi kwa kumalizia, niombe wananchi sana, kila mtu ajitokeze, kila mtu asimame, ajitokeze, asimame, ahesabiwe. Ni muhimu sana, ni muhimu sana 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 kuliko mnavyodhani. Hii event lazima ifanikiwe. Na kufanikiwa kwake itabadilisha kabisa mtazamo wetu katika siasa za nchi. Kenya, kila mara Raila alipo pull crowd barabarani, alivyoandamana, Kenya ilibadilika fikra, Kenya ilibadilika vitu vingi sana. Hebu angalia leo kwa mfano, nchi kama Kenya, jaji mkuu anaweza akamwonya rais na akamtaka rais aombe radhi. Niwaombe sana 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 wananchi wote, taasisi mbalimbali, lawyers wawe tayari kwa ajili ya ku backup watu ambao pengine wanaweza kukutana na dhoruba, lakini kuhakikishie tu Maria kwamba sijawahi, Maria, nikisema hili niamini, sijawahi kuona determination. Labda niseme hivi, sijawahi kuona determination kwa mara ya kwanza. Yani nimekuwa kwenye chama hiki muda mrefu na nimekuwa kiongozi mwandamizi. Determination ya sasa ni kubwa sana, mpaka mimi mwenyewe nasema no, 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 this is real, yani this is real. Determination ya watu kuandamana kwa amani ni kubwa sana, na wastarajia itakuwa rahisi. Organization ya maandamano yataendelea kufanyika, itakuwa ni consistent non stop, ikiwezekana kila shughuli zitaahirishwa, ifanyike shughuli moja tu ya kutafuta haki, katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Basi ndio inaweza ikawa ndio shughuli yetu tu, hakuna ajenda nyingine. Ajenda namba moja, katiba mpya, tume huru. Ajenda namba mbili, katiba huru, non stop and consistent. Nashukuru Maria.
Shukran.